Unaona, wakati mtu anasaliwa, these gods have the say. Wakati mko na shrine or altar in that family, when you are born, a child should be taken to that altar. So the gods will determine your future. The gods will make decision whom you will get married to. If you are not going to get married, utakuwa tu utaishi wewe. So they chose. And into every family zinachaguanga mtu mwenye ata inherit. So mimi, when I was born, zilinichagua mimi.
We, na sasa acha tuangalie hapo, tuseme zimekuchagua wewe.
Yes.
Tuseme kwa familia tuko kama watu sita, watoto sita. Ni huyu mtu ambaye zinamchagua labda ana nini ndio yeye aweze kuchaguliwa, ama zinachagua tu mtu yeyote?
Yeah, kuna signs ambazo huwa zinafanya. Maybe the person who has been doing that one amekuwa mzee. Kuna miaka ambazo lazima unasitumikia. The only thing they will do, they will kill an animal. Kama ni ng'ombe ndume. So hiyo ng'ombe akishauawa, wanapeleka hizo damu katika hiyo initiating shrine. So the grand old man ataanza kupiga zile za mkwat na kutupa some bangles. Alafu there is a sign ambayo itampatia. Kama ni mimi nimezaliwa, nikishapelekwa sasa pale, zitaanza kuongea. Zitaongea aje? Baada ya kukunywa damu. Because gods, miungu ina depend kwa damu. Mtu asikudanganye. They don't eat anything. Ati zitakula ugali ama nini, zile zinakunywa damu. Na ile damu hata ukipeleka pale utaona tu damu iko, but zenyewe zitakuwa zimeikunywa. So wewe ukishapelekwa pale na damu imepelekwa, zitaongea na huyo old man. Alafu kuna sign zitampatia.